Lakini katika Kristo pia kuna neema kubwa. Hasa naomba nisije nikakufungia nilo kuogopa kuuliza swali kwamba nisije nikauliza swali nikaonekana kimwili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eric, naeleweka? Naeleweka. Hasa ukiwa uko hapo unasema Kallinga, mimi nina swali ya juu ya mahusiano. Swali langu ni hili hapa. Ipo nafasi hiyo. Ipo nafasi hiyo. Yale maneno yako yatakuletea mahitaji yako pia. Karibu David.
Labda uniruhusu kama kuna mtu swali kama mimi sijauliza, unaweza ukanyosha mkono afu tukakuletea mic. Kama una swali lolote kuhusu mahusiano katika engo yoyote unaweza ukauliza tukakuletea mic hapo. Kuwa huru kabisa.
Nataka uonyeshe uhuru wewe sasa. Karibu.
Okay, mimi labda niulize swali kwamba ikitokea kwa mfano mtu upo katika mahusiano
Yeah. Yeah.
na huyo mtu ambaye unakuwa naye katika mahusiano, inafika labda mmefika kwenye hatua ya mbele zaidi, ya mbali zaidi, labda kutambulishwa na vitu kama hivyo, lakini ikatokea kati ya ninyi wawili mmojawapo akaja akagundulika, kwa mfano nikana hii changamoto haijatokea mimi, ila ilikutana hii changamoto kwamba mmoja kati ya wale wawili alikuja akagundulika baadaye kwamba mmoja alikuwa hakumwambia mwenzake, pia alikuja kugundua ana mtoto baadaye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wote hawa walikuwa wapo katika wapendwa.
Yeah.
Sasa hiyo hapo imekaje?
Uliza vizuri, sio tusikie sasa.
Kwamba walikuwa watu wapo kwenye mahusiano na mahusiano yao yamefika mbali kabisa mpaka wakawa wapo hawajafunga ndoa, au wapo kwenye process. Sasa mmoja wapo akagundua kwamba alikuwa ana mtoto, na aliyegundua alikuwa ni mwanamke, mwanaume alikuwa na mtoto mwingine. Hapo inakaaje kwamba changamoto inapokuja mwanamke ilikuwa ngumu kuaccept maswali, bado kukubaliana na matokeo ambayo yapo ameyagundua wakati wameshafika mwisho kabisa. Sasa swali ni kwamba aendelee kwenye ndoa, lakini yani hapo haijaeleweka hapo, yani afanyaje? Yeah.
Ya, swali hilo linafunua sana ya hitaji la fundisho pia. Ya uamuzi wa kumwoa mtu fulani 100% inatokea mahusiano yako binafsi na Mungu.
Yaani wewe kabla hujakutana na binti ulikuwa na Mungu na ulikuwa na mahusiano na Mungu, na ndani ya safari yako hata tunakuja kumwoa binti, kinachokuongoza moja itakuwa ni amani ya Kristo ndani yako na pendo la Mungu ndani yako linakuongoza hivyo. Hasa msingi wa kumuoa sio yeye, ila msingi mahusiano yako wewe na Mungu na lile pendo la Mungu ndani yako. Kadiri anavyoendelea kuona pendo la Mungu ndani yako, ataendelea kuwa huru zaidi. Yaani maana yake utaanza kuona matatizo mengi zaidi. Sasa inapotokea matatizo ndani ya njia, yanatesti msingi wako wewe na Mungu ukoje. Sasa kutokea kwenye msingi huo, yaani kwamba kama wewe kwenye mahusiano yako na Kristo amekuongoza hivyo, huyo Kristo hawezi akapata pressure ikisikika mtoto yuko ndani. Ila huyo mtoto anaweza akaja akaprove kwamba wewe haukuwepo hapo. Sasa swali linaweza kaja, je, mahusiano yanaweza akavunjika? Ndiyo, yanaweza akavunjika. Inaweza ikatokea siendelee? Ndiyo, inaweza ikatokea siendelee. Ila anachoongea hapa ndani ya mahusiano ya msingi mkubwa, yani kila mmoja wenu kuwa na mahusiano na Mungu, yani kila mmoja wenu kuingia ndani ya mahusiano katika Mungu, na yule Mungu ndo anasaidia kuyabeba yote mlionayo. Sasa tunachoongea hapa Devi, hata kama mtu ana mtoto, tunajua sasa kama msingi ulikuwa na Mungu utabeba, ila kama ulikuwa ni wewe tu utakata kona. Yaani nachoongea hapa ni kwamba kilichozaliwa na Mungu kinashinda yote, ila kama haijatokana na Mungu lolote linaweza kutokea. Ila sisi kama waamini tunaelewa kwamba msingi wetu ni Kristo, yaani katika yeye anaweza kubeba yote. Ila anachofundisha pia, usioe mtu kwa sababu anatia huruma. Hapana, hiyo sasa ni kitu kingine tena, kwamba sasa nikimwacha itakuwaje? Hapana, hiyo ni shida nyingine. Sijui kama David tumejibu hilo. Iko sasa. Apostle Sisa, labda nitakuongeza kidogo hapo.
Apostle, naona hapo umeshaweka sawa kwamba msingi wake ukiwa ni Kristo. Kristo ni mwamba. Kama ni mwamba, hakuna mawimbi, hakuna upepo, hakuna mtikisiko wote ambao unaweza ukatikisa Kristo. Kwa hiyo kama kupenda kwao ni Kristo, basi watasimama na watatoboa kwenye hiyo dhahama iliyotokea ya kutokujulishana, hata kutokea, acha kutokujulishana, hata kutokea along the process.
Yeah.
Kwa mambo tu ya juu juu, of course haiwezi kusimama, hata tano ni nyingi, lazima itavunjika. Kila mtu kutakuwa na maneno kibao, mimi hivi, mimi vile, kwa sababu ya msingi haupo. That's all.
Ya, ndio maana swali kama hili halituandai kwenda kuangalia kama wana watoto au hawana, hapana. Ila anatuandaa kurudi kwenye neno zaidi.
Ili watoto wakiwepo neno liweze kujibu hayo mambo. Eric, karibu bwana Eric.
Bwana asifiwe. Ni kama partly ulishaanza kujibu swali langu, na kama na hii pia umecement zaidi. Labda niulize kama kuna uwezekano unaweza ukajazia zaidi. Hii kitu inaitwa mtu sahihi. What exactly is this thing? Ni kitu subjective. Kuna standards za wanasema mtu sahihi, mtu sahihi, mtu sahihi, mtu sahihi. Lakini mpaka nafikia hapa, yani doctrine nyingi sana za mtu sahihi.
Yeah.
Mwisho wa siku ni kama Waswahili wanasema miruzi mingi na kupoteza muda. Sasa mtu sahihi huku, mtu sahihi huku, mtu sahihi huku, mtu sahihi huku. Lakini like I said, kwa kiasi nimeanza kupata jibu. Labda kama unaweza ukaongezea.
Hebu tuangalie Mhubiri pale sura ya 7 usome pale mstari 26.
Mhubiri sura ya 7
Yeah. 26.
mstari 26.
Yeah.
Nasema, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mwenye dhambi atanaswa naye.
Na yeye.
Naomba nirudie.
Yeah.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Yeah. Yeah. Sasa hapo anasema ya liko jambo ambalo yani heri ukutane na mauti ila sio kitu hichi. Yani mauti ina nafuu. Sasa anasema hivi, mwenye dhambi atanaswa, ila yeye ampendezaye Mungu ataponyoka. Yani kuponyoka huenda ataligia kabisa, ila unashangaa anaponyoka. Sasa ili nasemaje hapo? Anasema yeye ampendezaye Mungu. Yani kumpendeza Mungu, yani maana yake ukiwa na moyo kusema kwamba napenda kufanya mapenzi ya Mungu, huenda hata huyajui mapenzi ya Mungu yenyewe, ila unapenda tu, yani moyo wako unapenda tu. Sasa kile ambacho Eric tunapenda kukikazia hapo, issue sio mtu sahihi, ila issue ni wewe kuwa sahihi. Yani wewe ukiwa sahihi vizuri tu, yani wewe unahitaji ukawa sahihi. Ya Neema, unakuwaje sahihi Neema? Ya kuwa sahihi maana yake kuwa mwamini tu, kuwa basi. Yani wewe kuwa sahihi maana yake usiwe na mambo yako mwenyewe. Hatusemi unajua mapenzi ya Mungu, ila anasema moyo wako unapenda kufanya mapenzi ya Mungu basi. Anasema kuna hila nyingi ndani ya moyo wa mtu, ila kusudi la Bwana litakalofanikiwa. Hasa anachongea hapa Hauhitaji kuchukua muda kutafuta mtu sahihi, ila unahitaji kuchukua muda kuweza kuwa mtu sahihi. Yaani mtu ambaye unakuwa kweli, halisi, baraka, mtumishi mwamini. Hasa kutokea huko sasa una asili ya yule mwingine. Sasa hilo andiko unahitaji kuwa na hekima. Inaweza ikatokea hata mimi mke wangu anaweza akaninyima nido, nikasema hii ndio mwili. Hiyo sio manake. Yaani manake ukishakuwa mtu sahihi, mchungaji, utaamini wadada wote ni wema. Yaani ukishakuwa wewe ni mtu sahihi, utaamini wadada wote ni wema. Yaani wewe ukiwa sahihi, hata Yesu aliona wote ni wema. Hata waliokamatwa kabisa walienda mikononi mwake wakawa wema. Yaani kuna namna yalikuwa ambayo ilikuwa na yote kuwa mema. Hasa kazi kubwa ambayo naifanya, yaani wewe kuwa mwema. Je, unakuwaje mwema? Kwa neno. Yaani neno unapolisikia ya kwamba la, yaani nimeitwa nipende nife, hiyo yote inakufanya mwema. Yaani mimi wakati nawaza kuwa mtu wa miaka 50 ni wema. Yaani manake ndani yangu haijakaa kuna vitu natafuta, ile imekaa kuna vitu nataka kutoa. Ndio maana ile kinachoongea hii daktari kusema utafute mtu sahihi wakati haujiangalii wewe, utachukua muda sana. Maana kila siku utagundua huyu sio sahihi. Na kwa kweli kabisa hata Apostle Caesar, mtu ambaye ana sifa ambayo sio sahihi ni mke wako. Ieleweke kidogo. Hebu ifanane.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Ya nashukuru Baba kwa msingi ambao umeuweka kwamba kutokana hata na ile swali la msingi kwamba habari ya je, nimegundua naweza kuacha au nisiache. Sasa kuacha au kutokuacha kwamba kunategemeana na wewe mwenyewe ambaye unasema nimegundua kwamba wewe mwenyewe msingi ulikuwa ni Kristo au ulikuwa ni wewe mwenyewe binafsi. Kama msingi ulikuwa ni Kristo, basi utavuka hapo. Ila kama msingi ulikuwa ni wewe mwenyewe, kuvuka kwa kweli ni ndoto ya Abunuwasi. Sasa katika hali hii kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa tofauti, basi ni huyo mke wako, ni huyo mume wako, ndio mahali ambapo umefikia. Ya hii ni kweli, kwa maana kwamba hata swali ambalo la nyongeza kwamba kuna hii habari nasema kwamba mtu wa sawa, mtu aliye sahihi. Sasa unakuta kwamba majibu ya Mungu mara zote unakuta kwamba aliye sahihi katika kipimo chake yeye mwenyewe ni mtu wa kukukamilisha. Sasa mtu wa kukukamilisha hawezi kufanana sana moja kwa moja na vile ulivyo wewe, atakuwa hana cha kukuongezea kwa sababu atakuwa asilimia zile ulizopo wewe. Sasa kitendo cha asilimia zenu kutofautiana, manake ndio hizo tofauti zilizoko hapo, ambazo lengo kwamba Mungu anachotafuta ni ukamilifu, perfection. Kwamba Adam aliletewa mwanamke, na huyu mwanamke aliletwa na Mungu moja kwa moja original, kama mwalimu wetu ulivyotangulia kusema. Lakini angalia kwamba kitu gani ambacho kilikuja kutokea. Ila kabla hajamleta, Mungu alikuwa amesema yeye mwenyewe kwamba mwanamume huyu alimwona yuko pungufu.
Adamu hakujiona kuwa pungufu, ila Mungu ndiye aliyemwona kuwa yuko pungufu. Na Mungu anasema kwamba nitamfanyia msaidizi. Sasa Mungu kwa nini hakuamua kumkamilisha yeye mwenyewe Adamu kama alivyo, akabaki peke yake aliyekamilika? Ila Mungu anapotafuta ule ukamilifu wa Adamu, anaamua kuutengeneza kupitia mtu wa pili ambaye ni mwanamke. Sasa mwanamke anapokuja kwake, anakuja ili azibe lile pengo ambalo anaonekana ni mpungufu. Ina maana mwanamke aje amkamilishe, lakini pia mwanamume naye aweze kumkamilisha huyo mwanamke. Kwa hiyo kwenye hii hoja ya msingi ambapo ulipofikia kwenye somo kwamba kama kuna mtu aliye tofauti, basi ni huyo mwenzi wako, na hiyo tofauti ili kwamba Mungu aweze kufanya perfection, ukamilifu.
Ongeza makofi yako. Ya pia Eric, ni nzuri zaidi hata ukataka kujua kwa mamlaka ya namna tunavyoweza inatokea wapi. Anaposema mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa ili aweze kulisafisha kanisa, kuondoa mawaa, makunyanzi na mambo kama hayo. Hilo neno linakuonyesha kwamba huyo mwanamke atakuwa na mawaa, atakuwa na makunyanzi. Sasa sije ikatokea wewe una elimu fulani ambayo inatajia mtu ambaye hana hayo, ila kuja yako nzima, na hiyo ndio ofisi yako wewe, ni kuhani pale, yani maana yake kubeba madhaifu ya huyu mtu. Alafu wewe ni nabii pale kuongea nguvu za huyu mtu, yani hata kama yeye hawahi kuamka asubuhi, ila wewe kama nabii unamwambia kwamba mke wangu unawahi kuamka asubuhi, alafu unatenda mema siku zote, hata kama hakutendei mema, hata kama hana hela, unaongea hautakosa mapato. Ya unanua viwanja kwa mapato yako mwenyewe, unanua mashamba, wewe ni kama ilitoka mbali iletoa chakula. Yaani hata kama hajaleta chakula, ila ni kazi yako ya kuwa na hiyo maneno ya Mungu. Sasa ongea yako ndio inamwingiza. Sasa wewe kama mwanaume, yani prophet na priest, yani maana yake unabeba madhaifu yake mbele za Mungu, alafu pia unatoka kwa Mungu kuja kwake kuongea nguvu zake. Hauongei unavyomuona, ila unaongea neno linavyoongea kuhusu yeye. Yani hata wanaume wako unapimwa namna ambavyo unaweza ukashindana udhaifu wake kwa neno la Mungu. Sasa Devi, kama utakuwa na ndoto ya za mwanamke hana kunyanzi, hana kasoro, haitakuwa correct. Venance, endelea kuongea bwana.
Bwana asifiwe. Na mimi pia ninaendelea kujifunza, japokuwa mimi tayari nimeshaoa. Bwana asifiwe. Jinsi baba anavyoendelea kuongea ndivyo inavyozidi kunipa mwanga mpana zaidi katika ndoa yangu, jinsi ya kumwelewa mwenzangu. Si kwamba yeye ni mkamilifu, ila yeye anakuja katika kumuona kwake yeye, mimi nazungumza ukamilifu kwake, kwamba yeye ni ana hela za kununua ardhi, ana hela za kununua vyakula, yeye huamka asubuhi, hata kama asubuhi, mimi namkamilisha. Bwana asifiwe.
Ongeza makofi yako. Sogea tena, sogea. Simama hapo. Yale yanayokufanyia uongee vile ni mahusiano yako wewe na Mungu. Alafu ile inaitwa unaleta habari njema. Ile inaleta unasema unaongea nuru gizani.
Alafu ile ongea ndo inaitwa pendo. Yaani pendo huamini yote. Ya pendo utarajia yote. Yaani hayo mambo hayo ya unapoyafanya ndo unaitwa unatembea pendoni. Alafu sasa yule anapokusikia anaanza kutembea kwenye nguvu ya ufufuo. Yaani maana yake ulikuwa unaongea kinyume na mauti. Sasa unapoongea kwamba naposikia napata mapana, ya napata kimo, napata kuongea. Sasa zile ongea unavyoongea ndo unaitwa prophet. Asante. Ndivyo, endelea bwana. Sasa mtu ambaye hayuko kimo cha mwanaume aliyeoa, mke wake akiwa na makosa anaenda kuambia watu, anaenda kuhadisia. Ila kimsingi wewe ndiye sehemu ambayo yale mambo yakiletwa yameletwa sehemu sahihi. Agaendelea.
Mimi nashukuru kusikia baba unavyoongea, na mimi ni kijana tu mdogo, lakini kama anavyosikia maneno kuna mambo ananipa nguvu pia na mimi.
Yeah.
Kwa maana natazama pia na mimi familia yangu, natazama pia na mimi yangu kwamba kama kijana kwa sasa naweza nikaa na picha fulani, naweza nikaa na vision, naweza nikaa na values za kutambua kwamba hii safari ambayo naingia ina mambo haya haya na haya, na isitokee kwamba baadaye nikatafuta mdada fulani hivi ambaye yuko perfect kwenye kila njia, ila nitambue kwamba mimi kaa yangu ndio ambayo inamkamilisha huyu mtu, ila ni umaskini kuwaza huyu ambavyo anavyokuja amekamilika katika njia yake yote, na ni kama maisha yangu yanakuwa ya starehe tu, ila ni kama uhalisia maisha hayako hivi ya starehe. Kama anavyosema kwamba umsafishe, kama sasa utakase, ni kama anaonesha kuna kazi fulani ambayo unaingia kuikamilisha, kuna kazi ambayo unakudai kuitenda ukiwa uko ndani, kitu ambacho hata navyoweza kujifunza zaidi na zaidi nikisikia kwa Pastor Eric hapa na kwa Tito, yote nakuwa inanisaidia tu kwamba huku ndani kuna mambo kama haya, kwamba ndani ya hizi familia kuna mambo mengi tu ambayo yanaweza katokea. Ni kama hata kwangu nakuwa nawaza nikitamani kwamba nisisikie labda familia yangu imeachana. Yaani nakuwa nawaza kuanzia sasa hivi, nakuwa na picha kuanzia sasa, nikitokea tu kutambua kwamba wazazi wangu wameachana. Ila ni kama kwangu nakuwa kusema kwamba sitotaka iwe hivyo, ila ni kama napata wapi ujasiri kutokea kwenye neno, ila kama kuna kila nguvu za kuongea kwamba familia yako itaachana, na kuna kila nguvu ambazo zinaonyesha labda familia imetokea hivi, ila ni kama kutokea vile ambavyo nasikia neno na vile ambavyo linaniongoza inanipa kuongea kwamba mimi naongea yangu kweli kuna uwezekano wa kuachana, lakini hakukuachana. Neno ni kiongozi wangu. Hasa unabisha kwamba wewe mume au mke, shida yako wewe sio kutafuta mtu, ila shida yako ni kupatikana katika neno, ni kumjua Mungu. Ukianzia pale, ukiweka msingi pale, ndio ambao utakuongoza kwenye hayo yote ambayo unatazamia huko ndani. Hata wanaosema kwamba huko ndani ukiingia kwenye ndoa sio wewe, ila ni Mungu ajulikane huko, ila ni Mungu atukuzwe huko, ila inakuwa tabu vile ambavyo unakazana kwamba iwe mimi, kwamba mimi ndo nionekane au mimi ndo niwe mtu wa aina fulani. Ila anapoanza kutambua kuanzia sasa, ndio njia yangu ambayo inazidi kuwa salama zaidi, ndio ambayo hata mimi nazidi kuwa naongezeka zaidi na kuwa baba bora zaidi na mume bora zaidi, kutokana na kusikia kama neno ambalo linaandikwa kwamba hata nguvu ya kutenda na nguvu ya kuongea kila madhanio kinyume na mazingira yote vile ambavyo anakuwa anaongea. Asante.
Ya, sasa hivi ambavyo anaelewa ni sawa. Swali ambalo mimi ningeliuliza linakuwa hivi. Je, kama hivyo ndivyo na yani na tunawekaje?
Katika kupata mtu sahihi itachukua upendo. Itachukua nini? Wala sio maandiko. Yaani uwe tu kwamba mimi naitwa David, sijaota ndoto, niko nawe Mary. Yaani nakwambia mimi nakupenda basi. Ila unapongea neno upendo unamaanisha unabeba hayo yote ambayo tunaongea sasa hivi. Tito, hata mimi mke wangu, mimi ninachojua sio kwamba ninavumilia, yaani sina hicho kitu cha kuvumilia, wala uvumilivu sio sehemu ya safari yetu. Ila mimi kinachotokea kila wakati na itafsiri safari yetu na Mungu anavyoongea. Yaani nje ya Mungu mimi na haki nyingi sana. Yaani na haki niheshimiwe, na haki nyingi mno. Ila Yesu anakuja anakuondolea haki zote. Alafu anakupa tutumishi kwamba penda. Na katika tenda hiyo ndo inaleta yote kwako tena. Ndio maana kama kuna kitu ambacho tuweza kuambiana kwamba Kallinga, wewe yani mke wako ulimpateje? Ya, mimi nilimpata hivi. Nilienda kimoja kinaitwa Visiga. Ya, nikamuona huyu binti anaitwa Edith. Alikuwa amevaa t-shirt na jeans amechomekea. Ya, nikashangaa kwamba kijiji hiki kina binti mzuri kama huyu. Kesho yake nikamwendea. Ya, nikamketisha nikamwambia, alo, mimi nimetoka Moshi, kuna mchumba mmoja alikuwa anaitwa hivi na hivi na hivi, tukabishana, tumeachana. Hapa nilipo sina mchumba na wala sijaota ndoto, ila tu nina amani ya kukuoa wewe. Na kulikuwa na nafasi yeye kusema hapana. Hausemi Bwana akasema nikuoe, wewe ndio unaoa. Ya. Yaani maana yake usimtishe mtu, ila mpe mazingira yote ya kukukataa. Alafu akikukataa shukuru. Yaani ukikataliwa wewe hesabu umeponyoka. Ila apostle huwezi ukahesabu hivyo. Unajua ukiona mtu amekataliwa alafu anakwenda anaanza kutukana watu, huyo mtu la kwanza hajienjoy yeye mwenyewe. Yaani kuna namna unajienjoy hata mtu akikuacha unashukuru. Yaani kuna namna unajienjoy hata mtu akikuacha unashukuru. Yaani unataka anayekupata akupate na shukurani. Ila ukishaanza kutoa laana tuna mashaka kama mwenyewe unajienjoy. Alafu kama ujienjoy wewe ni mzigo. Lazima wewe mwenyewe unajisherekea. Yaani mimi kabla kwa mke wangu nilikuwa nasema kwamba namuonea wivu mke nitakayemuoa mimi. Shangazi akaniuliza wewe kwa nini unasema? Nikasema atapata raha sana mke wangu. Yaani maana yake wewe mwenyewe unaanza kuenjoy kabla hata ndoa. Ila ukiona mtu anatukana watu ujue huyo sio muoaji. Ila hilo ni tatizo. Bwana asifiwe sana. Je, naendelea kuongea, mpe mic wewe.
Mimi nashukuru Baba unavyoongea na jinsi ambavyo unatufunulia mambo haya ambayo ni kama yanakuwa yamefichika, ila ongea yako inatupa tu kuona Kwamba nuru inakuwa imefunuliwa kwetu, na hata tunapotembea tunatembea tukiwa tunaona kabisa. Na binafsi nafurahi jinsi ambavyo unaongea, nami najiona katika hayo maneno, ndio maana nikaolewa pia. Kwa hiyo nashukuru sikuwa mzigo. Yeah, binafsi huyu ni mume wangu mpenzi. Yeye anaitwa Kenneth. Kwenye mwaka 2020 alisema hivyo hivyo, nami nikasema ndio. Hata leo hii tunaenjoy sana, hata tunaonea wivu watoto ambao watakuja katikati yetu, hata tunawachelewesha kwa sababu tunaenjoy life. Na nafurahi kwamba haya maneno sio uzushi, ila ni kweli kabisa. Kinachoweza kikafanya yasiyo kweli ni kutokuamini tu, ila ukiamini waume wazuri wapo, tena watanashati kabisa. Na utanashati ni wewe kuwa mtanashati unaofanya yawe mtanashati. Nakumbuka mume wangu kabla hajanioa, nakumbuka suruali zake zilikuwa hata hazina zipu kabisa, ila kwangu kulikuwa na picha ambayo nilikuwa nakiona na nikasema this man moyo wake uko tofauti. Wako wengi watanashati, wanapendeza na wana magari kabisa na wana fedha za kutosha, ila kwa huyu nitasema ndio. Ila leo hii suruali yake, viatu vyake, shati yake, yani sina mashaka. Hata akicheza hapa acheze anavyotaka yeye, najua haiwezi kuchanika, kwa sababu najua ni vitu new, sio used wala sio mtumba. Kwa hiyo mimi naweza nikashuhudia hivyo, sio sana katika Biblia vifungu namba ngapi, ila kifungu changu ni huyo hapa. Naweza kumchambua vile ninavyotaka kwa sababu ni wangu, ni mali yangu, na Mungu amenipa raha sana jinsi ambavyo tunaishi naye, ni rafiki. Yaani hata mimi naweza nikacheza madhabahuni nataka, sio viduku, sijui shakushaku, gwala gwala, ni kwa sababu niko na yeye, amenitangazia amani, cheza vile unavyotaka. Kwenye ufalme wa Mungu uko huru, hakuna anaweza kukuzuia. Hata suruali aniruhusu kuvaa. Yaani yeye sio mzee wa neema, jua neema, ila yeye ni mume wangu, ni baraka yangu, yeye ni neema yangu ya juu zaidi. Yeye hata mchungaji akisema usiende, akisema nenda, naweza kwenda. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi nashukuru sana, imekuwa ni nguvu kubwa sana tokea nimeoa. Niseme tu imekuwa ni baraka sana kwamba hata maneno yamesema kwamba apataye mke apata kibali. Haleluya. Mwenyewe ninawaambia usiku wa leo huu kwamba mke wangu ni kibali. Kupitia kutokea nimeona na yeye imekuwa ni baraka kubwa sana kwamba naona ninakuwa ninaendelea tu kufahamika. Hata siku ya leo kufika kabisa hapa, huenda nisingefika kwa sababu mimi sio praise, ila kutokea tu huko nimefika kabisa hapa. Kweli naweza nikasema asante, namshukuru vile ambavyo anakuwa kweli kwenye safari hii, kwamba na hiyo sio kwamba haito, na hiyo sio kwamba ipo hivyo. Hata kwenye mazingira yanayoishi kuna namna nipo, kuna namna nimekuwa, kuna namna hata kanisani nimekuwa kiongozi, na sio kiongozi kwenye nafasi moja, zaidi ya moja. Ni kutokea kwa sababu apataye mke apata kibali. Kweli naona mke wangu ni kibali hasa, sio kwamba natania, ila ni kweli kabisa. Nakumbuka baba mwanzoni ulifundisha kwa habari ya kwamba utawala ni akili, kwamba hata baba anapozungumza kwamba wewe ulifika kijijini ukamwambia mke wako nakupenda, hata mwenyewe nilimwambia tu mke wangu kwamba nakupenda. Tokea siku hiyo haikuwa na mambo mengi, wala sio kwamba niliota ndoto, si nilifunuliwa mafunuo gani, ila ni vile ambavyo niliona. Kutokea hapo na mambo yote yakabadilika.
Mawazo yakabadilika, safari ikabadilika, na hata sasa ninaitwa mume, mume bora. Haleluya. Kwa mimi na kila sababu za kusema nashukuru kutokea tu hapa kwangu imekuwa ni baraka sana. Niko na Janet, Janet ndio mke wangu kabisa na mimi ndio mume wake halali kabisa, wala sio kwamba tunaota ndoto, ila ni safari inaendelea. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kutupokea neema juu ya neema. Kama wanavyosema, mimi sio neema, sio mzee wa neema juu ya neema, ila ni Kenneth ambaye ni mume wa Janet. Haleluya. Asanteni sana.
Anaweza akashauri vipi vijana
Ni moyo wa utumishi. Huwa anatumika pasipo kuhesabu chochote. Yaani akiwepo mahali anakuwepo kabisa.
Yaani manake hapa anapigwa sita kwamba kuna namna akiwepo sehemu akiwepo. Yeye alitaje kuona
Yeye alikuwa ni mtu wa kwanza pale kanisani, ukifika kukaribishwa utakaribishwa. Ikifika muda wa chai yeye ndo ana serve chai. Mabinti wako wengi sana, ila na sisi tulikuwa na binti mmoja wapo mule ndani. Ila yeye alikuwa na wale anachukua chai, wageni wakija wanahudumiwa fast fast. Yaani nyewe mkishangaa nikashahudumia watu wote. Kwa hiyo unakuta ile hali na hata namna yake ilikuwa ivutii sana uende ukaongee naye labda, yani ilikuwa ni mtu wa mbio mbio, yani kuweka hiki kikae sawa, nini kinahitajika kwa wakati kinakuwepo pale. Na ni kama alikuwa ni nobody, yani hamna mtu anaye enjoy kwenda basi kae naye wala nini. Ila sasa hivi watu wanasogea, wanatamani waongee naye, wapate ushauri, waongezewe maarifa kidogo, na hata kupiga simu pia wanapiga simu sana wakiongea naye, na anawashauri sana, kwa sababu ilihitajika mimi nione hivyo. Kwa hiyo sio watu wote watakuja kwako watafunuliwa wazi wazi. Kuna vitu vingine vinakuwa vinafichwa kabisa, ila inachukua tu kuona na kuamini kwamba mahali hapa nitasema ndio na nitatembea, wala hakuna acha zaidi. Yeah.
Makofi.
Pia bila kusahau kupitia vile ambavyo niko naye sasa, mimi ni pastor wa Prison International Ministry, na pia nipende tu kuwakaribisha kwenye kipindi chetu ambacho kinakuwa kinafanyika kila siku Alhamisi. Kwa kama vile ambavyo leo tuko neema juu ya neema. Baba amesema kwamba hapa yaani ndio kama ni koloni lake. Hata mimi nasema ni koloni langu, kwamba ipo siku tutakuja kufanya prison kwenye maeneo kama haya ambayo ndio ushindi wetu, kwamba utajiri unatekwa na watu wenye akili, kwamba hata kwenye mkutano wa Berlin watu walikaa kwa ajili ya kuigawa Afrika kutokea kwenye, kwa sababu gani? Wana akili. Ila sisi tukaona tusione, ila mimi nashukuru kwamba hata mimi pia nasema neema juu ya neema. Hata mimi pia katika shughuli zangu za hizo prison nitaweza kufanyia maeneo kama haya, kwamba sababu natambua kwamba mimi ni pastor wa hiyo huduma, pia nawatangaza, pia nawakaribisha Betheli. Tunaendelea, tunakuwa, tunaishi kutokea tu hapo. Asanteni sana.
Karibu bwana. Apostle, karibu bwana.
Unajua unakuwa kuna kitu inaitwa unakosa maneno ya kusema. Siku moja nilikuwa nimeenda Ngoma, nilikwenda tu, alafu nikajikuta nimeshaingia kwa Bishop. Na nikaingia pale nikasikia tu hivi vitu vikiongewa hivi, na nilimwambia tu Bishop kwamba natamani sana vitu hivi viongewe tu pale, viongewe tu pale. Na kulikuwa na kitu fulani, event fulani mnaenda kufanya mahala, ilikuwa inaitwaje? Sunday Kata Schools. Nikasema bana, hiyo kitu nikiisikia naiona kama naitaka sana. Na ninavyoendelea kusikia hapa naiona naitaka zaidi. Ya nasikia tu ule ufahamu ambao umefunguka sana wa vijana.
Ambaye umdhanii alafu anasema kabisa, that is broad mind. Huo ndio ufahamu wa washindi. Washindi wanawaga wana ufahamu. Washindi waga wana ufahamu wa kusema sijui niseme nini, sijui niseme nini. Ukisha ukisikia huko hapo, basi huwezi kuwa mshindi, kwa sababu wewe huwezi kumiliki. Hapa anasema nini ni kumiliki? Ha? Kutawala. Kutawala ni kumiliki, au kumiliki ni kutawala. Kwa hiyo nimeona tu akili fulani, ya ajabu sana. Ninatamani sana vijana ambao mmekuwa kwenye hii semina na ambao wako kwenye TV tangu muda wote kusikiliza haya maneno, hebu kuwa na ufahamu. Ufahamu tu wa kuwa na akili fulani pana. Wakati fulani nina juzi juzi hapa nikitamka nasema, "Angel, you are a pastor here." Nilikuwa naona ufahamu pana ambao upo kwake, na huu ufahamu umetoka kwa Bishop.
Yeye Apostle Caesar ni platform ambayo huwa inangojea watu wanaweza kwenda mbali. Akisema kwamba natamani shule za kata, shule za kata ziko huku kote, na Gawe ni director wa Kata Schools. Ya maana tayari hapa anakuwa ni penu. Na ufahamu ambao sio wa kidini unatafsiri hivi kwamba tukipata vijana wa kata wakaja hapa wakapamiliki pakawa pao, tumeshinda. Yaani vijana ambao wakajua kwamba sisi ndio watu wa hapa. Angel ana uwezo mkubwa wa kiufahamu, ana uwezo mkubwa wa kimatendo, ila bado anahitaji kuji slow down ili aweze kuconnect na watu wa kawaida, awafikishe mahali kwa sababu kawaida. Yaani maana yake Angel anapokuwa anacheza hapa, anavyoimba, unaelewa kwamba hii peo ni kubwa sana. Ile peo inahitaji ishuke chini. Yaani kwa mfano akija watu wa Kata Schools hapa, mnawapa chance. Piga piga piga. Yaani maana yake nyinyi ambao ni the best mnakaa pembeni. Mna enjoy tu vile wanavyokosea, wanavyojaribu. That's your joy. Yaani hata wazungu wanakuwa wapweke sana kwenye vitu vyao. Wanatamani mtu ambaye hanaga vitu hivyo apate access. Yaani hivi hapa sio penu. Wako watu huko nje ambapo hapa ni pao. Ila njia ni njia wao kuja. Alafu wewe kama Devi utakaa kama kielelezo, praise and worship. Pia kama daktari, yule mtoto anaweza akaelewa. Hebu haraka haraka Sadiki, haraka haraka Sadiki, haraka haraka sana bwana. Ya Sadiki huyu yeye Pastor Festo nyumbani kwao kulikuwa hakuna umeme. Alikuwa anasoma kwa tochi ya shule za kata na akamaliza form 4 na first class. Hebu tupe ushuhuda wa kwenye mtihani na calculator.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata mahali hapa. Ni neema yake tu hata kusimama tu mahali hapa. Pia Baba nashukuru hata kunipa ruhusa hata kuongea tu hii picha.
Ile jambo ni kubwa. Unajua mtu ukimwambia ongea ushuhuda wako, alafu akakumbuka kushukuru kwamba hata hii ruksa. Yaani achana na ushuhuda wangu, hii ruksa.
Ilikuwa kwenye mtihani wa taifa kidato cha 4. Nilikuwa na ile calculator ya kufanyia hesabu kwenye mtihani.
Sasa wakati
Ulipata wapi hiyo calculator?
niliazimwa.
Ilizimwa. Utakuta hata umeme hauna, calculator umezimwa, ila bado unapata 1.
Sasa wakati naanza kufanya mahesabu, ile calculator kama imezimika ghafla. Nikafikiria sana, nikasema kwa mimi binafsi nina akili na kabla ujio wa hizi nilikuwa nafanyaga hesabu. Kwa hiyo ile nikaamua kuweka pembeni na nikafanya hesabu zangu. Baada ya muda fulani kupita, msimamizi yule akawa ameona ile shida ya calculator, akaniletea calculator nyingine. Na mimi nilichofanya nikawa nahakikisha tu hizo hesabu ambazo nilikuwa nimezifanya pale, na nikakuta zote zipo sahihi. Yeah.
Yaani maana yake anatuambia Salim kwamba mara ngapi unaweza kudhani wewe ni kompyuta, kumbe sio kompyuta. Yeye unaweza kudhani wewe ni calculator, kumbe sio calculator. Sasa Salim, utaongea yale maneno yako tu, oh, sorry. Utaongea yale ambayo unadhani yangefaa. Ulivyokuja hapo umeonaje? Toka umeingia hapo.
Yeah, kwanza ninafurahi kufika mahali hapa. Mara nyingi tu nimekuwa nikisikia kuhusu neema juu ya neema, nilikuwa sijawahi kupata nafasi ya kufika mahali hapa. Yeah, nimefurahi kanisani kwetu hamna taa kama hizi. Yeah, yaani madhabahu haijapambwa kama hivi, ila nimeona tu excellence ambayo ipo mahali hapa. Pia hata watu walikuwa wanatupokea, nimependa tu ile namna walikuwa wanatupokea. Yeah.
Unataka kuwa nani baada ya masomo yako?
Nataka kuwa daktari wa moyo.
Daktari moyo. Okay.